Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa baad. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa na hatuna sababu ya kuwachosha watu kwa yale yaliyosemwa, lakini nataka kujaribu kudandia dandia yale maneno yaliyosemwa ili niyatilie chumvi tu kidogo. Jambo la kwanza leo lizungumza Sheikh Nduli kwa watu kutokufahamu dini yao, hili ni hakika kabisa. Mwezi huu tulitoka na baadhi ya mashehe katika mzunguko wa mikoa 14 hapa Tanzania, lakini katika mikoa tuliyopita, yani ni maafa makubwa sana katika misikiti. Nitatoa mifano. Tumeswali katika msikiti sehemu moja inaitwa Mbalizi, Mbeya, swala ya magharibi. Tulipofika pale tukaomba tuelekezwe msikiti, tukaenda tukakutana na msikiti mkubwa mzuri umejengwa paka na fence, ndani unapaka nyumba ya imamu. Lakini tulipofika pale imamu hayupo. Ndani ya msikiti kuna watoto wawili, mmoja na miaka 7, mwingine 4. Tukiwauliza wakasema watu hapa hawaja kuswali Ijumaa. Kwa hivyo wasema mimi naadhini, nikimaliza namswalisha huyu ndugu yangu. Huu ndio Uislamu wetu tulionao Tanzania. Sasa ikiwa watu hawaswali kilichokuwa bure, kweli watu watafanya cha kutoa pesa? Sasa ni hakika anachosema Sheikh Nduli ya kwamba elimu iko chini ya watu kuufahamu Uislamu wao na watu watakiwa waelimishwe. Lakini jambo la pili, mimi kwa uzoefu wangu nimesafiri mara nyingi sana na Juma Mmanga katika safari za hija, na nimekuwa kwenye taasisi nyingi tofauti tofauti. Katika moja ya uzoefu nilioona katika masuala ya hija, taasisi nyingi sana zimebezi sehemu mbili, Dar es Salaam na Unguja. Na yote haya ni kwa sababu ya kutafuta wateja, watu wako kibiashara. Kama kweli mutakuwa hamko kibiashara, basi ni lazima mutafute matawi katika mikoa, matawi ambayo yatakuwa kazi zake sio kutafuta wateja, bali kuwaelimisha watu katika masuala ya hija, kwa sababu watu wengi sana waliokuwa mikoani, wengi, mimi binafsi yangu nimekuwa nikiwaleta watu wengi kutoka taasisi nyingi kutoka mikoa tofauti tofauti, lakini watu hawa wanakwambia bwana, tumeambiwa na taasisi semina iko Dar es Salaam. Yani mtu aliyekuwa Tanga, aliyekuwa Shinyanga, aliyekuwa Mwanza, huyu mpaka afunge safari aje Dar es Salaam ndio apate semina kisha arudi kule. Kwa hiyo lazima kama kweli mpo kihuduma, basi lazima muweke semina katika mikoa. Yani lazima muwe na vituo madhubuti, sio kuweka mtu ambaye huyu ni ajenti wetu wa kututafutia wateja. Yani kuwekwe taasisi iwe na vituo katika maeneo ambayo suala lile la kuwahudumia wananchi kwa maana ya kuwaelimisha litakuwepo kila wakati. Lakini jambo jingine ambalo mimi nimeliona katika kusafiri kwangu, mara nyingi sana taasisi zinajikita katika itikadi. Sijui nyinyi mmejipanga vipi katika jambo hili. Kwa mfano, mimi nimeshawachukua watu nikawapeleka katika taasisi moja, sipendi kuitaja jina. Sasa wale watu wakirudi kutoka safari wanaambia, ah, Sheikh umetupeleka wapi bwana? Wewe umetupeleka kwa watu wa Ansari Sunna wale bwana. Wale wanatupa tabu tu sisi. Haya, unawachukua wengine unawabadilisha, unawapeleka taasisi nyingine. Wakirudi wanakwambia bwana wewe umetupeleka kwa maibadhi. Sisi tumekuwa tunaswalishwa kiibadhi, tunafanya hivi. Unawachukua yani unawapeleka taasisi nyingine, ukirudi kwamba taasisi gani bwana? Wale bwana wanapiga maulidi mpaka Arafa. Sasa nawaombeni sana, kama mupo kwa ajili ya kuendesha ibada ya hija, ondoeni itikadi na fuateni itikadi sahihi ambayo imeelekezwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya ibada ya hija. Yani kila mtu aende na aridhike na ajione ahudumiwa yeye. Ukisafiri na muibadhi ahisi kwamba mimi nahudumiwa mimi. Ukisafiri na mtu wa maulidi ahisi mimi nahudumiwa mimi. Na utalifanyaje hili? Fuata yale yaliyoamrishwa katika hija. Hili ndio haya ndio mambo machache ambayo nimependa niyezungumze, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatilie taufiki katika mambo yenu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie muwe yale mliyoyapanga ndio mtakayoyatekeleza, na inshallah tuko pamoja wakati wote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.